What's poppin? Karibu katika POPKUBWA, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world.
MOBETTO aendelea kupewa makavu. Mrembo Hamisa MOBETTO ambaye pia ni mwanamitindo maarufu kutoka hapa Bongo amezidi kuwekwa kitimoto katika mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wa Instagram, baadhi ya mashabiki wameonekana wakimtemea cheche mrembo huyo, ambapo mmoja alisema kuwa he he he, mie muhogo niseme na wewe gimbi, sina haja na mbatata. Raha zangu mbata. Wapi chuchunge aka paka wa baa. Dada, siku zote maisha ni party moja tu, ukiitia kinyesi ni lazima uchechemee. Waswahili na misemo yao sasa. Nilikwisha kukanya, achana na Zari kusikia. Yako wapi yale majigambo ya miaka 9 kuwa mchepuko bila kuwa hata na banda la nyanya? Yaani unapambana hadi unatia huruma. Mwenzako Zari ikifika Disemba anatimiza miaka 3 ya mahusiano na tayari Afrika na dunia inamtambua. Vipi wewe jongoo mtambalia tumbo? Kusini hufiki na kaskazini wanakutafuta. Mwanamke una roho mbaya, ndio maana umekakamaa kama kaukau za dona, ameandika shabiki mmoja. Ice Boy amchokonoa Dogo Janja. Mwanamuziki kutoka hapa Bongo ambaye wengi wamekuwa wakimfananisha na rapa Tupac ambaye kwa sasa ni marehemu kutoka nchini Marekani, ameamua kukiwasha katika mtandao wa kijamii na kumchokoza Dogo Janja. Ishu hiyo imekuja mara baada ya Dogo Janja kutangaza kumuoa mrembo Irene Uwoya, na ndipo Ice Boy alipotupia maneno haya katika Twitter page yake. Je, mpaka sasa unahisi ni nani kiranja wa Vibenten Tanzania na Afrika Mashariki? Ameandika Ice Boy, ambapo Dogo Janja hakusita kuijibu posti hiyo na kumwambia kuwa upungufu wa maarifa humfanya mwerevu kuonekana mjinga. I love you my Ice Boy. Fanya mziki, naamini wewe ni mwerevu, ameandika Dogo Janja. Starting with the Bongo Flava diva herself Vanessa, hamisha majeshi kwa CASSPER. Mwanadada mchakarikaji katika industry ya Bongo Flava Vanessa Mdee amezidi kuonyesha maajabu yake kuwa licha ya kuwa ni mwimbaji mzuri, anaweza pia kucheza kama video queen. Haya yamejidhihirisha baada ya kutokea katika wimbo uitwao Baby Girl wa rapper kutoka kwa Madiba CASSPER NYOVEST kama video queen, tofauti na watu walivyozoea kumuona akiimba, na ameongeza kuwa huo ni mwanzo, bado wana project nyingine na rapper huyo. Na nukuu, ni project endelevu, tumeanza kwanza na video yake ya Baby Girl ambayo nimecheza, so next msubirie kidogo, itakuja very soon. Paka wa Eric Omondi apewa somo zito. Ule msemo wa wanyama nao wana akili kama binadamu umejidhihirisha kwa paka wa mchekeshaji maarufu kutoka nchini Kenya Eric Omondi baada ya kuonyesha kuwa ameelewa matumizi ya choo aliyofundishwa na mmiliki wake. Kupitia page ya Instagram, Omondi alipost kipande cha video kinachoonyesha akimfuatilia paka wake na kumkuta akiwa juu ya choo cha kisasa akiwa anatumia choo hicho kama mtu mzima mwenye ufahamu wa matumizi ya choo hicho. Oh, I did it. She now knows where to go and does it on her own, ameandika Omondi. EMTEE aonyesha nyeti. Rapa kutoka South Africa Mthembeni Ndevu EMTEE amejikuta katika wakati mgumu baada ya kuonyesha mashabiki wake sehemu zake nyeti katika mtandao wa Instagram Live. Hata hivyo, EMTEE amesema ni bahati mbaya tu imetokea alipokuwa chooni huku akizungumza na mashabiki wake, ndipo akaonyesha uume bila na yeye kutarajia. Na nukuu, nilikuwa chooni nikijibu maswali ya mashabiki moja kwa moja, nilitaka kujisaidia haja ndogo, lakini bila kufikiria nikatumia mkono huo huo nilokuwa nikishikilia simu yangu wakati nilipokuwa nikiendelea na haja ndogo na kutumia mkono huo huo kupiga picha. Sikufikiria kuhusu kilichofanyika hadi nilipogundua kwamba kile nilichofanya sio sahihi na nikaomba msamaha.
Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu BAABKUBWA TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BAABKUBWA TZ.